Tapeli. Lakini sisi baraza hatujafanya hivyo, hatuna ambaye tumekwisha mtapeli, bali wote ambao tunasafiri nao tunawatendea haki, na mwisho hawajutii gharama zao ambazo wamelipia kupitia baraza. Hili ndilo baraza lenu, musafiri nasi ili mujionee. Na ukitaka uhakika, mtembelee kila yule ambaye wamfahamu amehiji kupitia BAKWATA, muulize huduma zetu za baraza zikoje, watakwambia. Ala sabili mithal, ninaye mtu wa Mwanza hapa hapa nimtumie kama shuhuda, Alhaji Rajabu. Huyu ni mtu wa Mwanza hapa, huyu amehiji nasi mwaka wa jana, huyu ni shahidi. Na namna tunavyowajali, aliumwa tukiwa naye Maka kiasi kwamba alikuwa na wasiwasi hija yake isingeweza kukamilika, lakini tumeweza kuwa naye kumhudumia, kuhakikisha tunampeleka hospitali na anapata tiba, na mwisho wa siku hija yake iliweza kukamilika, pamoja na wasiwasi aliokuwa nao kutokana na hali iliyomzukia kule ambayo yeye hakuitarajia. Huyo hapa ambaye ni mtu wenu au ndugu yenu Muislamu mwenzenu wa hapa Mwanza. Hii ndiyo BAKWATA inayoongozwa na mufti wetu Sheikh Abubakar bin Ali bin Zubair bin Mbwana, BAKWATA ambayo ina slogani yake ya kwamba jitambue, badilika na acha mazoea. Kwa hivyo sisi kitambo tulikwisha badilika, na si sasa mnaweza kusema labda tumebadilika sasa. Hapana, wako ambao wamehiji kabla ya mufti wa sasa na sisi BAKWATA. Yuko mama namkumbuka hapa, Binti Ahmad Sheikh kama sisahau, ni mkubwa mmoja yuko hapa, ni mtu wa Mwanza. Yeye amehiji nasi katika kipindi cha Mufti Arrahil Sheikh Issa bin Shaaban Simba, naye huyo aweza kuwa shahidi wa namna BAKWATA tangu huko nyuma ilivyokuwa ikitoa huduma bora kwa mahujaji wake. Kwa hivyo inshallah, nadhani kwa haya ule wasiwasi mliokuwa nao umetiwatiwa hivi na watu vichwani mwenu, sasa utaondoka na mtaweza kuhiji nasi. Ukitaka kuamini njoo, alafu utakuja kusema mwenyewe baada ya kurudi kutoka hija. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante Sheikh Isa. Mabwana, mimi kulingana na maneno aliyosema ndugu wetu, mimi ni katibu wa kamati ya dawa, tablighi, hija na umra. Kwa hivyo kina Sheikh Ungiza ni maafisa wetu katika kurugenzi ya hija, ndio maana nikamtanguliza aeleze uhalisia wa hija, lakini pia niwatake kama ambavyo tumetangulia hapo mwanzo kuwaomba, si kuwaomba, ni kuwaagiza viongozi wetu, mashehe wa wilaya, mashehe wa mikoa, mashehe wa wilaya wahakikishe kwa uchache kila wilaya inatoa mahujaji watatu. Kila shehe wa wilaya ahakikishe wilaya yake inatoa mahujaji watatu. Na kama tukigundua katika wilaya hiyo kuna mahujaji zaidi ya watatu na wanne, watano na kuendelea, wametoka katika wilaya yake na wamekwenda na taasisi nyingine, yeye hakutuletea hata haji mmoja, basi itabidi atueleze ni kazi gani anaifanya katika wilaya hiyo. Na hiyo ndio BAKWATA mpya. Badilika, jitambue, acha mazoea. Haiwezekani uwe shehe wa wilaya, shehe wa mkoa, alafu kwenye mkoa wako hakuna haji hata mmoja, alafu wewe ndiye shehe mwenye watu kama hawa wengi kiasi hiki, na katika hawa hawa Wanapatikana mahujaji wanakwenda na taasisi nyingine, na wewe uko kwenye ule mkoa, alafu tuseme kuna kazi unayofanya, lazima uangalie namna yako, na mjumbe pale anathibitisha haya tunayosema. Lazima tujue ni kazi gani unafanya wewe, katibu wako na mwenyekiti wako na mratibu wako wa hija na baraza la mashehe tena na wajumbe wa halmashauri ya mkoa, eti nyote mmeshindwa kupata haji hata mmoja. Kwa kweli hilo litakuwa lazima tutashughulikiana. Lakini nipende kusema, kurudi kwa waumini wetu, ni lazima tupende vitu vyetu. Ibada ndiyo msingi wa sisi masufi, kama alivyosema arkanu din thalatha, alislam wal-iman wal-ihsan. Na ihsan ni nini? An ta'budallaha kaannaka tara, ndio msingi wetu. Sasa kama wewe umeambiwa umwabudu Mwenyezi Mungu kama kwamba unamuona, alafu Mungu kakujalia una uwezo, eti sasa una umri unakaribia miaka 40, 50, 80, hujatekeleza nguzo katika nguzo za Uislamu. Sasa wewe ni sufi gani? Katika kutoa lazima kuna ugumu, kuna uchungu, kuna maumivu. Hata unapotaka chakula, mtu anataka chakula chake mwenyewe, lakini anaanza kupiga mahesabu, hivi kweli nikinunua huu mchele leo, kesho itakuwaje? Yaani anaona uchungu kujilisha hata mwenyewe. Na wengine wanasinzia afya, oh, mimi sijui kila matunda matunda sijui nini. Hakuna, lazima uumie. Na ndio maana watu wanapata elimu kwa fimbo. Imam Shafi alimchapa mtu kibao, lakini ikawa ni funzo. Alimchapa mtoto Harun Rashid, amepelekwa kupata mafunzo. Alipofika akamwambia inama. Alipoinama akampiga kibao. Alipompiga kibao, kijana akatoka kwenda kushtaki kwa baba yake. Baba yake ni mkubwa. Alipokuja pale amwambia, bila shaka Imam Shafi katika jambo hili na ibra, hapa kuna ibra. Hebu niambie, kwa nini umempiga kijana wangu? Baba, nimempiga kwa sababu kijana huyu ni mtoto wa khalifa. Wewe utakapokufa huyu atarithi ukhalifa. Sasa leo nimetaka kumfundisha dhulma, ajue nimempiga bila sababu, hiyo ni dhulma. Kwa hiyo amepigwa kibao, lakini imekuwa ni funzo. Lakini pia kijana mwingine alikwenda kwa mwanachuoni akamwambia, shekhe, nina maswali matatu naomba nikuulize. Swali la kwanza, uniambie hivi halillah maujudun, hivi Mwenyezi Mungu yupo? Na ikiwa Mwenyezi Mungu yupo, arini shaklaha, nionyeshe umbile lake. Swali la kwanza. Swali la pili, ikiwa shaitani tunaambiwa ameumbwa kwa moto, mbona tena inasemekana ataunguzwa na moto? Anamwambia yule mwanachuoni. Swali la tatu, ma huwa alqadar, je, qadar ni nini? Yule shehe akampiga kibao. Alipompiga kibao ilikuwa ni maumivu. Kijana akashangaa, mbona unanipiga kibao? Akamwambia, naam, lastu mughadhiba, sikukupiga ikiwa nimeghadhibika, nimekupiga ili ukipata maumivu ndio majawabu ya maswali yako yote matatu. Wakati nimekupiga kibao, je, ulijua kwamba nataka kukupiga? Amwambia hapana. Asema hiyo ndio kadari. Swali la pili, wakati nimekupiga umesikia maumivu? Ambia naam. Amwambia arini shaklaha, nionyeshe umbile la maumivu. Yule bwana hana majibu. Ana swali lako la mwisho, mimi nimeumbwa kwa nini? Ambia kwa udongo, na wewe kwa udongo, mkono wangu kwa udongo, shavu lako lilokupiga kwa nini? Kwa udongo. Je, tatayakanu anna tinan tuqdimu tinan, unayakini kwamba udongo unaumiza udongo?
Hivi ndivyo sheitani atakavyochomwa na moto. Kwa hiyo hata kipigo kina mafunzo. Maumivu yoyote unapotoa fedha zako una maumivu, lakini unapata faida na Mwenyezi Mungu anakubarikia. Hiyo ndio ibada. Kwa hiyo ndugu zangu, tujitahidi sana kwenda na baraza letu, na kwa uchache kama tulivyosema, mahujaji watatu kila wilaya kwa uchache, yaani tukipata 10, 20, safari tunasema tunataka kwenda na mufti akiwa na watu 600 nyuma. Mara ya kwanza akiingia amekwenda na watu 30, mara ya pili amekwenda na watu 80, mara ya tatu mufti mwaka jana amekwenda na watu 120. Sasa mwaka huu tunataka aongozane na watu 600 kwa sababu walikuwa 30. Kwa nini wakaongezeka? Na kwa nini wakaongezeka? Waliona huduma za baraza ni nzuri na wanaongozwa vizuri na ibada kwao ilikuwa nzuri, na ndio maana wanaongezeka. Jitihada tuzifanye, fedha zetu ni nafuu mno, na Mwenyezi Mungu abariki. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, huyo ndio Sheikh Mlewa Shaban kutoka Kilimanjaro.